Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Alikiba.
Yep, King Kiba.
Ali K for real. Alikiba bwana, siku ya juzi aliweza kuingia live na alikuwa na fanya interview, mahojiano ya Insta Live kule na mwandishi wa habari mmoja kutoka Kenya, au sio?
Yeah. Okay. Okay, sure.
Sasa aliweza kuelezea mambo mengi kadha wa kadha, mengi sana, mengi mno, na kitu ambacho aliweza kukielezea ni kuhusiana na kutofanya mziki wa ushindani, yaani kwamba yeye bwana, kitu ambacho anakiangalia ni aburudishe mashabiki zake na sio kufanya mziki kwa ajili ya kushindana na mtu fulani, unaona zile bwana.
Sawa sawa. Mtu fulani.
Sasa akasema ndio maana hata mimi vitu vyangu vingi watu hawavijui kwa sababu sipendi kushindana. Hata napochukua kitu na kuanza kukiposti mitandaoni, manake pia nakuwa ni kushindana. Sitaki nimkwaze shabiki yangu ambaye yeye unakuta hana kipato, alafu mimi na posti vile na nini, unajua zile inakuwa kama ina disappoint, inafanya mtu akuonee gere, akuonee wivu fulani.
Yep.
Lakini kama mtu akiwa na target ya kufika sehemu fulani, basi atakuja kwangu, nitamuelewesha, bwana, kama unataka kufanya hivi basi fanya A B C D E uweze kufika sehemu fulani, lakini mimi sitakuja ni posti kuthibitishia watu au kuonesha watu kile kitu ambacho mimi nacho.
Yeah. Yeah.
Anasema kama mimi nikishapata na moyo wangu ukajua hiki kitu nimekipata, basi sina haja tena kumuonesha mtu mwingine, kwa sababu wanasema wale ambao unakuta wanaonesha watu vitu vyao ni kwamba mwenyewe mwenyewe haamini, yani moyo wake wenyewe hautaki kuamini kwamba hiki kitu ninacho, mpaka upostie watu wakione, alafu watu waseme ah, hongera sana.
Cha kwangu. Yeah.
Hapo ndo moyo wako unaamini kwamba hiki kitu kumbe kweli ni changu.
Usuzika.
Lakini kwa wewe ambaye hujazoea au maisha, basi Alikiba anakuambia hauwezi ukafanya kitu kama hicho, au sio?
Okay. Yep.
Sasa Alikiba bwana ameendelea kusema hivyo pia, sasa hivi amehamia pia kwenye tuzo.
Yeah.
Amekuja kusema hivi,
Mind yangu kwamba sifanyi mziki kwa sababu ya tuzo, nafanya mziki kwa sababu ya maisha. I'm doing this for a living, so ile jinsi gani anapenda, labda mimi ni mind yangu kwamba sifanyi mziki kwa sababu ya tuzo, nafanya mziki kwa sababu ya maisha. I'm doing this for a living, so.
unaona kwamba yeye anasema anafanya mziki for living, maanake anafanya mziki kwa sababu ya maisha, anafanya mziki ya amefanya, anafanya mziki sababu apate chochote, pesa yoyote aweze kuendesha maisha yake, na hafanyi mziki sababu ya tuzo.
Mindset yake shaiseti kwa ajili ya maisha yake. Yeah. Nataka nipate tuzo. Na Rom Jones kipindi kile Diamond amekoswa ile tuzo ya BET, aliweza kusema kwamba tuzo ni kama vile tu ni zawadi fulani ya kuheshimisha kwamba wewe uko vizuri, yani ya kutambua kwamba na wewe upo kwenye game, lakini sio kwamba ndio kipimo cha kwamba wewe ndio msanii mkubwa tuzo, unajua. Kwa hiyo maana yake na Alikiba kusema hivyo, kusema kwamba mimi yeye anafanya muziki kwa ajili ya maisha yake, mindset yake shaga set kwamba mimi sifanyi muziki ili nije nipate tuzo. Unajua naamini wasanii karibia wote hiyo masuala ya tuzo yanakujaga mbele ya safari.
Kweli. Kweli.
Sidhani kama mtu anaingia studio kwa mara ya kwanza anakuwa anawaza tuzo ya BET kwamba mimi hii hapa ngoma hii ikachukua tuzo ya BET. Yaani lengo lako tu kwamba ikishapenya kabisa ikakuwa niko napiga show napata pesa, hii issue itakuwa nzuri sana kwangu. Na hisi ndo asilimia kubwa ya wasanii wanakuwa wanafikia hicho kitu na sio masuala ya tuzo. Yaani moja kwa moja tu Kenya anaingia tu kwenye game, nataka hii hapa nishachukua Grammy, itakuwa Mungu atakuwa amenisaidia sana. Kwa hiyo tuzo inakuja tu baada ya kuonekana na wewe umefanya kitu ambacho watu wamekipenda kule, waandaji wa tuzo wasema ni hapo kwa East Africa huyu kijana yuko vizuri kwenye kipengele hiki tumweke.
Kweli. Kweli.
Na inaonekana yuko vizuri sana kutoka East Africa, lakini sio kuomba, sio hakuna msanii anayeomba kwamba naomba mimi uniweke bana. Wewe jione ngoma yangu kali mwanangu afu unashindwa kuniweka. Wale waandaji wa tuzo wanasemaga kwamba East Africa kwa mwanaume bora, msanii wa kiume anayefanya vizuri, unataja mtu list inatoa sema okay, of course wako vizuri, tuwaweke, tuone nani atakayeshinda.
Sasa hapa bwana huyu hapa anasema kwamba Alikiba anasema hafanyi mziki kwa sababu ya tuzo, yeye anafanya mziki kwa sababu ya maisha yake. Huyu hapa anasema kwamba sasa nani anayefanya mziki sababu ya tuzo? Sema huyo naye ni mshamba tu, huwezi kwenda na wakati. Umeasa kwamba mziki ni kazi ambayo inaendesha maisha yake, so tuzo zinakuja tu. Huyu mwingine anasema kwamba sasa mbona akipata views anafurahia, na tuzo anafurahia.
Yeah, unafurahi kwa sababu
Kwamba sasa mbona akipata views wengi anafurahia,
lakini si yani maanake hapo kwenye nani kwenye views anapiga hela
views wengi anapata hela, ambapo zile hela zinasaidia maisha yake.
maisha yake yanaendelea. Kwa hiyo maanake
Kwa anafurahia kwamba I say biashara yangu inaenda vizuri.
mambo yanaenda fresh kabisa.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba zinakujaje sasa jamani, kwa mfano kama uzitaki, kwa sababu kwamba views ndo pesa zenyewe, ndo maisha yenyewe hayo. Kwa sababu kwamba anafanya mziki kwa ajili ya tumbo, vingine vinakuja tu baadaye. Kwa sababu kwamba sizitaki mbichi, kwamba sizitaki hizi mbichi. Anasema sitaki magari, sitaki na tuzo na views pia. Oh sorry, hizi kwamba hizo siku hizi nataka.
Kwamba sitaki tuzo, magari na
Sasa kwamba hataki tuzo, hataki magari, lakini views. Oh sorry, siku hizo mimi nazitaka sasa hivi.
nataka views. Okay.
Huyu mwingine sasa kwamba mshamba wewe ambaye hujamuelewa King Kiba. Kwa sababu kwamba sasa nani anafanya mziki, si anafanya mziki kwa sababu ya tuzo, si amtaje ni nani? Mbona hajasomeka? Afunguke bwana. Huyu mwingine anasema kwamba hata akifanya kwa ajili ya tuzo atamshinda nani?
Anaweza kashinda, alafu watu mchukulie poa. Msimchukulie poa kabisa. Yuko vizuri Alikiba. Alikiba mbona msanii mkubwa sana kutoka Tanzania na East Africa kwa ujumla.
Sasa kwamba hayo ni maneno ya mkozaji tu. Mbona kipindi kile kwenye tuzo za East Africa Television alipeleka jina la kuwa nominated kwenye kategori kadhaa ya ye mwenyewe. Anasema ila Diamond na wasanii wake wote hawakupeleka, ndio ikawa chanzo cha East Africa Television kwa mind WCB. So awe na akiba ya matukio bwana.
Au na kumbukumbu. Asijisahau. Watu wanakumbuka, wanafuatilia maisha ya watu kuliko nini.
Sasa kwamba niambie msanii gani anayefanya mziki kwa ajili ya matuzo duniani kote? Alichokijibu ni sahihi kabisa. Hakuna msanii yeyote ambaye anafanya kitu kwa ajili ya tuzo. Hata Diamond pale alipo alisema alifanya mziki kwa sababu alikuwa anataka familia yake angalau itoke kwenye umaskini.
Kutoka maskini. Lakini pia Diamond kwa mfano alipokuwa anasema kwamba albamu yangu lazima ingie Grammy, maana yake anaandaa albamu ya kwenda kuchukua tuzo ya Grammy. Kwa hiyo anafanya kazi kwa ajili ya tuzo.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba sema tu mziki wake haupenyi kimataifa kiujumla, hana maajabu sasa hivi. Huyu mwingine anasema kwamba sawa, hayo ni maoni yako, lakini kwa sababu kwamba tuzo inaongeza value na recognition kwa msanii. Anasema kwamba kimataifa zaidi. That is why Alikiba mwenyewe kwenye tuzo za East Africa Television aliomba kuwa nominated kwa kupeleka ye mwenyewe jina. Sasa leo atasema eti afanye mziki kwa sababu ya tuzo. Huyu mwingine anasema kwamba hakuna msanii anayetaka tuzo duniani, huyu ndo asiyetaka tuzo duniani, huyo ndo atakuwa msanii wa kwanza. Haujui tuzo huongeza thamani za msanii jamani.
Okay.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.